Urafiki ama ukaribu kati ya baba na mwana unazidi kunawiri, unazidi kushamiri ama unazidi kuongezeka, jambo ambalo linazidi kuzua wasiwasi mkubwa kwa mashabiki, kwa sababu mambo haya tunayoyashuhudia sasa hata awali hayakuwepo. Unajua afadhali awali ama zamani tungekuwa tunaviona vitu kama hivi. Kwa hiyo tayari katika mawazo yetu ama katika macho yetu tukiendelea kupishana na hivi vitu wala tusingekuwa tunapata maswali. Lakini kwa kuwa ni jambo la ghafla ama ni jambo ambalo limetokea kwa kipindi hiki hiki, ndio maana watu wengi sana wanazua maswali kwamba zamani mlikuwa wapi? Kwa sababu Uncle Shamte wala si jana au leo ndo ameanza kuishi kwa Mama Dangote. Ni muda mrefu kweli kweli, tangu miaka ya 2010 na huko 2017 bila shaka ndo alifunga ndoa, kitu kama hiko. Kwa hiyo ni muda mrefu kweli, lakini Esma Platnumz alionekana yuko mbali na huyu baba, hakuonekana akiwa karibu, jambo ambalo pia watu wengi sana walikuwa wanalizungumzia, wanajiuliza kwa nini ama Esma Platnumz na Diamond hawakuridhia mama yao kufunga ndoa tena na huyu mwanamume ambaye alikuwa anafikirika kwamba ni mdogo zaidi kwa mama, jambo ambalo pengine watoto hawakuliridhia na kuona kama mama yao anajidhalilisha ama nini, kwa sababu unapozungumzia Uncle Shamte pia hata na Diamond Platnumz haonekani naye kivile, mpaka watu wakawa wanazusha maneno pia kusema kwamba pengine Diamond Platnumz hamtaki. Na juzi kati hapa tulipata taarifa kwamba Diamond amemtimua huyo Uncle Shamte kwa sababu ameshaona kwamba anakula tu pesa za nani, za mama yake na vitu vingine kama hivyo. Na ni kweli kulikuwa na ukimya ama kulikuwa na ile hali ya sintofahamu baina ya Mama Dangote na huyo Uncle Shamte, lakini sasa hivi mambo yamerudi kama zamani. Sasa swali linakuja hapa, hawa imekuwaje wamekuwa karibu zaidi kiasi hiki? Namzungumzia Uncle Shamte na Esma Platnumz. Picha lilianzia kule kule Zanzibar. Bila shaka ile safari ya Zanzibar imezua mengi sana. Hatuwezi jua pengine kabla ya hapo walikuwa tayari wameshaanzisha ukaribu, kwa sababu hata kwenye comment baadhi ya posti ambazo Esma anakuwa anamposti huyu Uncle Shamte ama Uncle Shamte anakuwa anamposti Esma, lazima ukutane na comment mbalimbali, watu wakiwa wanasema kwamba mnaendana, wengine wanamwambia Uncle Shamte huyu ndo anakufaa sasa kuliko Mama Dangote kwa sababu huyo ni design fulani hivi kama ni mkubwa zaidi kwako, lakini Esma Platnumz mnaendana. Yaani wengine mpaka wanasema jamani, mbona kama mnamvunjia heshima huyu baba? Kumbuka kwamba hapo huyu ni mtu na bintie na wanaishi kizungu, na Esma Platnumz kujiachia kwake mbele ya huyu mzee ndo kitu ambacho zaidi kinawafanya watu wawe na mashaka, kwa sababu siku zote watoto wa Afrika wanatakiwa kuwa na heshima mbele ya wazazi wao, iwe ni wakambo, iwe ni anko, iwe baba mdogo, iwe kaka. Kuna namna fulani wanatakiwa kuwa na stara, mavazi nini, unapaswa kujiachia mbele ya watu hao. Lakini sasa Esma Platnumz, hasa lile vazi ambalo alikuwa amelivaa siku ile ambayo ama Uncle Shamte aliweza kushare picha wakiwa bichi kule Zanzibar, yani Esma alikuwa amejiachia kweli kweli. Watu wakawa wanamtania Uncle Shamte akamwambia ni hapo mawazo yote yapo kule kwa Esma. Yaani mawazo yote Esma, I mean Uncle Shamte anamwangalia Esma kwa sababu Esma mapaja yote yalikuwa wazi, amevaa kinguo ambacho kinaonyesha mno. Watu wakamwambia hapana, hata kama umemzoea, hata kama maisha ya kizungu haupaswi kufanya hivyo. Na yeye Esma Platnumz ndiye alianzisha kumposti huyu baba yake. Kuna siku alimposti akaandika, tunaweza tusiwe bora kwao, lakini sisi ni bora sana kwenye familia zetu. Na walionyesha hali fulani vya urafiki mkubwa sana, kusalimiana, kufanya nini. Yaani kuna namna fulani hizi picha zenyewe ukiziangalia zinaeleza mengi kuliko caption ambayo ameiandika. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, tunamwona Uncle Shamte na Esma, kuna ule urafiki ambao haukuwepo sasa hivi unaonekana. Na mbaya zaidi, Uncle Shamte anamuita Mwarabu huku akimposti mara kwa mara Esma Platnumz. Je, kuna jambo gani lililojificha? Ndio hivi ambavyo wanalifikiria watu wengi, kwa sababu naelewa mama Uncle Shamte si mtoto wa kumzaa huyu Esma Platnumz. Kwa lolote lile linaweza likatokea, watu wana wasiwasi isije ikawa ni kama Harmonize na Paula. Ndio maana watu wengi sana wanakuwa na mashaka juu ya haya ambayo yanaendelea kuonekana. Uncle Shamte leo hii ameweza kushare picha hii tena akiwa na Esma Platnumz. Hatujajua ni ya mwaka gani. Mzee anafukua makaburi kweli kweli, ilimradi tu kuendelea kuonekana yupo karibu na Esma. Aliweza kumposti Esma hapa, akaandika Esma Platnumz, akaweka emoji ya kopa.
Alafu akaandika Mwarabu, anamuita Mwarabu kwenye posti nyingi ama comment nyingi. Uncle Shamte akitaka kumuita Esma lazima amalizie na Mwarabu ama amuite Mwarabu. Anamtagi alafu anamuita Mwarabu. Pengine urembo wa Esma machoni pa Uncle Shamte anamuona ni kama chotara fulani hivi. Anamuona ni kama Mwarabu fulani. Unafahamu Waarabu wanakuwaga na ucutie fulani hivi. Yes, kwa kwake anamuita Mwarabu. Leo hii amemposti tena, comment nyingi sana zimemiminika. Huku Esma Platnumz akicomment naye akimuita Uncle Shamte, Uncle kama Uncle. Mwingine huyu huko alikuja akasema munaendana jamani. Kwa hizi comment za kuendana bado zinaendelea kabisa kabisa, bado zinaendelea, huku wengine wanaguna kwenye hii posti, na dalili za kuguna ni kwamba ni viashiria fulani hivi kwamba yani watu hatuelewi haya mambo yamekuwaje. Ndio maana awali nikasema kwamba afadhali haya mambo yangekuwa yanafanyika, yamefanyika huko zamani, tungekuwa tumeshazoea kuyaona kwenye macho yetu, kwa hata sasa hivi ingekuwa ni jambo la kawaida. Lakini Esma Platnumz alikuwa anaonyesha umbali ama hakuwa karibu kivile na Uncle Shamte. Yani kuna ile mipaka fulani mpaka tukawa nafikiria pengine hawapendani ama damu haziivi ama nini, yani kama vile ambavyo tumuoni Diamond Platnumz akiwa karibu sana na Uncle Shamte, ndivyo ambavyo hata kwa Esma Platnumz. Sasa swali, je, mbona imekuwa ghafla hivi? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na je, Mama Dangote kaja siku ndo akagundua kweli itakuwaje? Anyway, ngoja tuondoe dhana potofu. Usikute ni mapenzi tu ya baba na mwana. Kwa Esma Platnumz unavyomdhania anaweza akafanya mambo kama hayo. Of course Esma Platnumz siku moja alivyokuwa Insta story yake alisema kwamba yeye yuko single kwa sasa na wala hayuko tayari kuolewa kwa sasa. Yani yupo single, yupo single. Watu wakawa na swali kusema mdada mrembo kama wewe utakuwaje single? Bana, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo inabidi tuamini kwamba Esma Platnumz yuko single, lakini hata kama ndo angekuwa na mahusiano, vigumu sana kusema kwamba eti yupo kwenye mahusiano na huyo anko. Ni vigumu, ni vigumu mno. Lakini bila shaka ni ule tu ushikaji. Yes, unajua kuna kipindi, yani nyakati zinatofautiana. Kuna nyakati marafiki mnakuwa mnashibana kweli kweli. Kuna nyakati mnapoteana. Na hata kwenye familia kuna nyakati kuna watu wanakuwa wanapendana, kuna nyakati upendo unakuwa unahama. Kwa hiyo pengine hiki ndio kipindi cha Esma Platnumz na Uncle Shamte. Yaani kuna kipindi fulani hivi kidogo kama damu zimeanza kuendana, na pengine tutaendelea kuyaona haya mara kwa mara mpaka tuyazoee, na wakiposti basi tusiwe tunafikiria vile vibaya, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kitakuwa kimesha ama tumeshazoea katika macho yetu ama kukiona mara kwa mara. Mimi sijui unawaza nini pale unapomwona Uncle Shamte anamposti Esma na kumwekea maemoji ya makopa huku akimuita Mwarabu. Lakini kwa upande wa Esma Platnumz, naye siku hizi haiachi posti yoyote ya Uncle Shamte ikapita bila kuweka comment pale. Lakini amekuwa mtu wa kujiachia mno, ana respect mbele ya huyu baba yake ambaye yeye anamuita uncle. Hata kama ni uncle, hata kama baba wa kambo, naye ni baba, anapaswa kuheshimiwa. Kwa nini anakuwa havai kistara ama havai kiheshima mbele yake? Hilo pia ni swali ambalo wengi sana wanakuwa wanajiuliza. Achilia komenti yako hapo na kipi cha kumwambia Esma ama Uncle Shamte juu ya haya yanayoendelea. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.